Wapi faida?
Anafanya, anaweka matangazo, anafanya shughuli zake pale.
Kwa hiyo kama ametoa shilingi bilioni 21, ina maana kuna zaidi
Ndio.
Ina maana sio 21 sasa.
ya bilioni 21.
Yeah.
Mi nimweke sawa Lastic. Yaani unajua zile matangazo yote ambayo Simba wameyaweka ni matangazo ambayo yana fedha yake ya udhamini. Kwa mfano kama sabuni ya Mo, ile Mo soap, nakumbuka mkataba wa mwisho ulikuwa ni milioni 400. Na ile ya Mo Cola mkataba wa mwisho ulikuwa around milioni 500. Kwa hiyo sio kwamba mwekezaji kwa sababu ni mwekezaji ile matangazo anatangaza bure. Yaani zile ni kama kampuni ambazo zinajitegemea na zimeweka udhamini wao.
Kwa hiyo tukisema faida ambayo faida na kiasi alichokitangaza Bwana Mo, kuna faida kubwa zaidi ya bilioni 41 ukijumlisha na
Faida anapata.
Unajua Philip, kwa kawaida mwekezaji yoyote hawezi kuweka hela ambapo hapati faida.
faida yake
Ni kweli.
Gizani.
Sisi hatujui pengine hiyo mikataba ndani uko ikoje, na hatujui Mo alinufaika vipi kiasi kwamba amekaa miaka 4 amekuja kuhakikisha ule mzigo umekuja kutolewa, kwa sababu kama mchakato wote alikuwa anasema kwamba mchakato ulichelewa FCC, unaona baraza la ushindani, mchakato ndio ulikuwa huko pale na umefanikiwa. Ndio maana sasa hivi ile milioni 20 aliyoiahidi miaka 4 ndio ameleta hapa. Swali ni bado tunajiuliza, hizo za miaka 4 hizo alizitoa sadaka au
ameziachia ama ni amejumlisha na ile bilioni 20.
yeah.
Kama amejumlisha tunapata 41, si ndio? Kama amejumlisha na za jana 41.
Kama yajumlisha haidai Simba
Kama hajajumlisha Simba inadaiwa
Kwa sababu nadaiwa miaka 4.
bilioni 1,
bilioni 1.
Nadaiwa bilioni 1 sawa.
si ndio? Inadaiwa, iko deficit ya bilioni 1 katika akaunti ya Simba.
Yaani hao kwa sababu mwekezaji alitakiwa aweke shilingi bilioni 20.
Si ndio mwanzo wakati anachukua Simba alisema bilioni 20.
Ndio. Ndio.
Yeye kwa kipindi cha miaka 4 katumia bilioni 21. Kwa mpaka sasa kashailipa, kwa hiyo imebaki bilioni 1.
Kwa hiyo imebaki bilioni 1.
Au mahesabu yangu tofauti?
Lakini sawa, yani mahesabu yako yameenda, nimeelewa. Lakini kitu ambacho kwenye swala la faida, mimi kwa maelezo yake ambayo ameyatoa, kama mpaka alitoa hela ya ziada,
Yes, yale.
maana yake hapo timu haikuwa inaingiza faida. Yaani kwa maelezo ambayo ameyatoa, kama anasema, kwa sababu katika maelezo yake kwamba ile ni fedha ambayo anasema timu ilikuwa inaingia gharama, yani kwamba kuna gharama za ziada ambazo zimeongezeka, na ndio maana ametoa hizo bilioni 21 katika kipindi cha miaka 4 kama kufidia.
Kufidia.
Maana yake kusema timu inaingiza faida kwa maelezo hayo, yani tunukuu maelezo yake, huwezi ukasema timu inaingiza faida.
Lakini kwa kuongezea Charles, sawa, kwa maelezo yake hayo hayo, jana kabla kutia saini ile hundi alitoa historia yake fupi.
Namuunga mkono Charles.
Anasema 2002 aliongozana na timu kwenda Cairo kucheza dhidi ya Zamalek.
2003.
Sawa, 2003. Akasemaje? Baada ya kwenda kule akaona the way watu wale Zamalek wanavyoendesha mambo yao, akaja kuambia viongozi, bwana, ili tuweze kufika ambako wenzetu hapo, tunatakiwa tufanye kitu hiki na kitu hiki. Asema katika meza akashindana nao, ndo akaamua sasa kuondoka na kurudi wakati huo. Ina maana kama karudi kipindi hiki, anajua yeye hela yake anayoitoa wapi anapoenda kukutana nayo, kwa maana kupata faida, lakini hawezi kutoa hela kwa maana kama msaada, labda unasaidia watu. Hiyo mimi siungi mkono.
Abduli, hebu tusitazame, yani tuitazame Simba. Unajua tunasema kuna vyanzo vya mapato vya timu. Si unanielewa? Yaani kuna vyanzo vya mapato vya timu. Mechi ile, viingilio vya mechi, zawadi ambayo unapata kutokana na ushindi wa mashindano mbalimbali, lakini pia ada za wanachama. Bajeti ya Simba kwa mwaka jana ilikuwa ni bilioni 5.5. Kama 5.3 bajeti ya nini?
5.3.
Ya Simba kwa msimu. Sijui umeelewa? Lakini Simba, hii ni kitu ambacho aliandika Toby. Simba bonus tu. Bonus za zawadi, yani kwa ushiriki wao katika mashindano ya kimataifa msimu uliopita. Simba bonus tu ya zawadi, yani bonus ambayo inatoka kwa wachezaji kwa zile mechi zote ambazo wamecheza katika hatua ya robo finali ambao wamefika juzi. Simba ametumia shilingi bilioni 2.6.
Hebu chukua bilioni 5.3, toa bilioni 2.6. Inabaki ngapi hapo?
Inabaki
Maana
4.
2.4.
inabaki 2.4.
4.
Lakini mishahara na usajili kwa msimu Simba wametumia bilioni 4. Kwa hiyo hapo kuna
Na kulikuwa na bado na deni lingine la bonus za ndani.
Kuna milioni 400.
yani hiyo deni hebu tuliache. Yani nataka nimuoneshe tu Mkenge. Yani maana yangu mimi ni moja.
Mimi nimekuelewa Charles. Okay.
Maana yangu mimi ni moja.
Tujiulize kitu kimoja.
Maana yangu mimi ni moja.
Ina maana Simba na Mo yani wanajiendesha kiasara, yani Mo apati hela na Simba.
Maana yangu mimi ni moja.
Apati faida yoyote kama mwekezaji, yani ndio swala la kujiuliza.
Unajua Mkenge, ngoja nikwambie.
Apati hela yoyote kama mwekezaji,
Ndio hapo.
Mkenge, ngoja nikwambie kitu kimoja.
anufaiki vyovyote.
Ngoja nikwambie sasa. Usicheke basi. Maana yangu mimi ni kitu kimoja. Unajua uwekezaji ni mchakato wa muda mrefu. Wapo wawekezaji ambao yeye anaamini kwamba tunapoenda nitaingiza faida. Na kuna mwekezaji ambaye anahitaji faida ya muda mfupi. Inawezekana huyu mtu anaamini kwamba mimi nikiweka hela Simba ikifika katika level fulani nitafanya nini? Kwa mfano sasa hivi lazima tukubali kwamba brand ya Simba imekuwa, yani alivyoikuta Mo Simba ilipo na ilipo sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
Simba haikuwa inauza mchezaji kwa dola zaidi ya dola 200,000, sababu mwisho wa siku mchezaji ambaye alikuwa anauza na thamani kubwa Simba ni Emmanuel Okwi dola 300,000.
Okwe.
Lakini leo hii Al Ahly wanamtaka Luis Miquissone kwa dola milioni 1 ya Tanzania. Maana yake kama ile hela inauzwa, kama maana yake klabu imeingiza nini?
Ela.
Imeingiza faida. Maana yake mwekezaji anapata gawio. Yaani mwishoni sasa, kama ndo baadaye sasa katika zile mapato ya klabu yakijumuishwa, mwekezaji anapata gawio lake. Sasa imagine kama Simba inauza wachezaji watano kwa thamani ile. Kwa hiyo maana yangu mimi ni moja kwamba inawezekana kweli klabu imeendeshwa kwa hasara. Yaani inawezekana imeendeshwa kwa hasara, lakini mwekezaji anaamini kwamba tukifika katika ngazi fulani, tukifika katika kipindi fulani nitaingiza faida. Roman Abramovich wakati ananunua Chelsea, yani Chelsea haikuwa katika ubora huu ambao inao sasa hivi. Mafanikio ambayo Roman Abramovich anayapata sasa hivi Chelsea ni tofauti na alikuwa anayapata wakati ndo ananunua Chelsea.
Kuna fedha haijatajwa sana hii ya CAF. Tumesema amefanya vizuri katika kipindi cha miaka 4.
Ndio.
Hii ya CAF hatujaitaja, haijatajwa sana.
Katika kipindi cha miaka 4 Simba amefanya vizuri misimu miwili tu.
Ehe.
Msimu wa kwanza wakati Mo anaichukua Simba ameondolewa kwa hatua ya pili na Al Masry. Hakufika, hakupata chochote.
Hela ikupatikana.
Walikupia huku preliminary Al Masry. Msimu uliofuata chini ya Aussems ndo alienda kufika paka robo finali.
Wakapata hela.
Ndo akapata hela. Lakini ukiangalia bonus na matumizi ambayo Simba wanaenda, mfano umetoka kutaja hapo, Simba wanakaa hoteli ya hadi miaka 5.
Sawa, sikatai.
Very expensive. Wa tiketi za kwenda na kurudi, gharama.
Sawa.
Yaani ukiangalia ile cycle ya mzunguko wao wa pesa na hiyo pesa ambayo Simba wanaipata CAF, unaona bado pia Simba wana deni pesa nyingine ili waweze kujiendesha.
Si ndio mwekezaji anaingia hapo?
Next ndio mwekezaji anaingia. Ndio kama alivyokuwa anazungumza Charles. Hapo sasa mwekezaji, na hata mwekezaji mwenyewe pia ahueni na kuwepo.
Kuna uafueni lakini aueni.
Ahueni na kuwepo. Kama ulibidi utoe 10,000, hautatoa 10,000.
Yeah.
Labda utatoa 6,000, utatoa 4,000. Lakini season iliyofuata Simba imeondolewa pia preliminary round na UD Songo. Hakufanya vizuri, hakupata kitu tena. Msimu huu Simba wamefika robo finali. Na wale CAF sio kama ukishaingia tu robo finali wanakupa pesa hapo hapo. Hapana. Wale wana taratibu zao na wana terms zao. Tunakupa kiasi hichi, kipindi hiki, kipindi hiki, kipindi hiki, kipindi hiki. Na hela hizi ziweze kusaidia kujiandaa hapa na hapa na hapa. Hawakupi kwa pamoja. Kwa unaweza kujikuta wewe unabidi ukacheze mechi na Kaizer South Africa, unahitaji hoteli, tiketi za ndege, watu waishi na mazingira kwenda na kurudi mazuri. Hela ya CAF haijaingia wakati huo. Inalazimika kuwepo mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kumanage vile vitu vyote, kuweza kutoa kwa wakati huo.
Okay. Asante, tutarejea. Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na Mo leo hii. Katika gazeti la Mwana Sports kuna haya: tajiri kasema sisi si saizi yenu. Dewji amwaga bilioni 41.2, atamba kuongeza tena, sisitiza usajili mpya utashtua. Hiyo ikiwa ni katika gazeti la Mwana Sports. Lakini katika gazeti la Champion kukaibuka jana, sasa sijui ni upande gani, sijui wale manake katika press conference katika press conference kuna mimi sikujua ile timu wenzawe walitumia neno wenzawe
Unapenda vitu vigumu wewe?
Wenzetu.
wenzetu walitumia neno walitumia neno wenzetu.
Wenzetu.
Wale wenzetu lakini sasa nahisi wale wenzetu wale
Labda
wakazungumza wale wenzetu wakasema ile cheki mbona haionyeshi inaenda benki gani? Wale wenzetu wale wenzetu ile cheki mbona kama vile hata mimi naweza nikafanya hivi nikachora nikaweka kiasi kile. Crispin Auli huko mtaani, Crispin, si ndio? Crispin Auli, Crispin Auli, kama unanipata Crispin Auli, watu wanazungumzaje? Mo amemwaga kiasi cha shilingi bilioni 41 kwa Simba. Vipi mashabiki wana kimuhemuhe gani? Najua kimuhemuhe hiko kitakuwepo mara baada ya kile cha Yanga pia.
Ukiwa Naam, asante sana Filipo Cyprian, ukiwa sambamba na wahariri wa magazeti mbalimbali hapo katika studio hii. Ni kurasa za mwisho mtaani, na kama kawaida niko mtaani, na mara hii nimekutana na ndugu zangu hapa, wamenipigia simu tangu jana kwamba wanahitaji kuonana na mimi, na hata wale wengine ambao wanakuwa wakinitafuta wakitaka tufike katika vijiwe vyao, basi watalazimika pia kuwasiliana na mimi, lakini pia kupitia hata akaunti yangu ya Instagram ya Crispin Malangu Hauli, na mimi nitakuja huko aliko. Na yote kwa yote ni kuhusiana na kile ambacho umekuwa kikizungumza hapo, uwekezaji ambao Mo ametakiwa kuutimiza na jana ametimiza kwa kuweka ile bilioni 20, lakini pia kwa miaka 4 akiwa ametoa tathmini yake ya matumizi katika masuala mbalimbali ndani ya Simba ambayo yanatimia takriban bilioni 21 hivi na kufanya iwe bilioni kama 41. Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ulimwengu wa Mimu.
Ulimwengu, jana Mo zile kelele kelele za bilioni 20 hatimaye amezima ule mzizi wa fitina,
Yule mwenyekiti wetu tulikuwa tunajua lazima aweke mzigo kwa sababu ule ni mzawa. Yaani ule ni mwanachama halisi wa Simba kwa sababu amekulia, amezaliwa kwenye Simba. Kwa hiyo alikuwa lazima aweke pesa ile. Pamoja kwa kuna watu wengi walikuwa wanapiga sana kelele watu wa Yanga kwamba oh hana pesa hiyo, lakini yule ni bilionea. Tulielewa tu kwamba ataweka mzigo kwa sababu alishaanza kuweka pesa hata kabla hizo hela.
na ametangaza kwamba miaka 4 ametumia takriban bilioni 21 na bado atatumia zaidi kama bilioni 3 katika usajili wa msimu huu.
Ni kweli kama alivyosema ametumia pesa nyingi kama alivyokuwa anaona. Simba ilikuwa ina mahitaji yote. Ukiangalia timu kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, timu Simba ilikuwa ina shida yoyote. Muda wote ni mwewe tu. Sikuwa unaona mwenyewe. Vijana wanaruka mwewe tu, si Mwanza mwewe, si wapi mwewe. Ile yote hela ya Mohamed ile. Hamna kitu kingine yani. Kila sehemu mwewe tu. We.
Nini ambacho unakiona sasa kuelekea Simba mpya ambayo ina mawazo ya kucheza nusu finali klabu bingwa Afrika?
Mimi nakwambia Simba mwaka huu Mwenyezi Mungu akijalia na wachezaji wale afya zao zikuwa vile vile, utakuja kuniambia sio kufika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, ni kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Yaani sisi tunataka kuingia kwenye upinzani wa kubishana na Al Ahly, Zamalek huko. Sio hawa wengine hawa si utopolo si nini hapa. Bwana, hamna kitu hapa. Sisi
Bwana, nitarudi kwako Ulimwengu, kuna mambo mengi. Bwana, wewe ni mwana Simba au mwana Yanga?
Mimi ni mwana Simba Sports Club.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bafana Bafana.
Ndio majina yako kamili hayo?
Majina yangu kamili. Mimi naitwa Bafana Bafana Nyonjo.
Bafana Bafana, unajua maana yake kwa watu wa Sauzi?
Wanasema maana yake ni vijana. Lakini sisi tunasema ni mufa na joborane, mubafana. Kwa Kizulu.
Unamaanisha?
Namaanisha vijana, yani ni vijana ndio tunasema ni taifa la leo, sio la kesho, hapana. Vijana ni taifa la leo. Ndio maana tunapewa nafasi kubwa ya vijana.
Bwana, Simba ametia B20 ile Mo ambayo alikuwa watu wanaipigia kelele kwa muda mrefu.
wewe angalia hapo.
Ni kweli Mo tunajua kabisa Mo ameanza kutia hela muda mrefu, sio hiyo bilioni wanasema hiyo bilioni 20. Mo mpaka sasa ametumia karibu bilioni 21. Kwa hiyo ameanza kuweka hela. Watu wengi kwa sababu hawajui Simba inaendeshwa vipi. Simba inaendeshwa kisasa. Ndio maana hata Mo ili kuvunja fitina watu wajue kuona waone kama Simba au Mo anafanya nini kwa hivi sasa. Ndio maana ili wapinzani wetu waweze kuelewa ndani ya Simba kuna nini, ndio maana akaamua kuweka hiyo bilioni 20. Umeona? Lakini kwenye uwekezaji mkubwa zaidi Mo ataufanya na Simba itakuwa ya kisasa zaidi.
Bwana, jana Yanga kwa wapi? Yanga Afrika kwa wapi? Njoo hapo, njoo Yanga Afrika. Bwana, watu walikuwa wanapiga kelele na nyinyi mkitajwa kwamba Mo haweki, Mo haweki, kaweka, inakuwaje?
Hilo ni jambo zuri kwanza. Hatukatai jambo zuri, ni kwamba hata ligi ya kwetu sisi hapa kidogo iwe nzuri zaidi.
Ila mimi ninachoomba wa jamaa, nilikuwa naomba hata kwenye Kagame kidogo nao waingie.
Kagame ndo hawapo tena, ratiba tayari na mashindano yanaanza kesho. Timu yako kwanza umenigusia Kagame.
Si hatuna muda wa kucheza Kagame bwana. Kombe gani la Kagame lile bwana?
Hebu ambie unaitwa nani kwanza watu wa nyumbani kule?
Kwa jina naitwa Bernard Dismas Malola.
Au makombe yenu nyinyi ya kuchukua hayo. Au makombe ya samaki hayo ya
Bernard Dismas Malola.
Hebu tuambie unaona nini katika Yanga hii ambayo itashiriki Kagame?
kulisha na dagaa hayo, unasema Kagame tena. Kagame ndio.
Yanaanza kesho mashindano.
Sio nakwambia makombe ya samaki sisi hayo.
Sawa, tunashukuru kwamba mashindano yanaanza kesho. Ila kwa sababu tuna wachezaji wapya ambao tunawasajili, tunataka tuwaandae kwa walisimu wa ligi unaokuja. Umeona? Ndio tunasajili yani, bado tunaendelea na usajili.
Mtani hayupo pale, mpinzani mkuu atakuwa Azam labda. Unaona kama utachukua kiubwete?
Sasa wametukimbia bwana.
Simba wamekimbia.
Wametukimbia. Wametukimbia sasa sisi tunawataka, wametukimbia.
Makombe ya samaki sisi hatuchezi bwana. Sio tunasema
Wametukimbia yani.
Lakini siku na ngao inakuja.
kombe la kuku hilo. Wewe njoo kwenye ngao ya jamii.
Na yani wao hata ukikani wakitaka hata kesho tunacheza nao tu. Wametukimbia. Tunawaomba tu tusubiri ngao ya hisani tukutane ndo watajua Yanga ni nani.
Kombe la kuku sisi hatuchezi bwana hilo.
Hawezi kutufunga tukiwa nusu, wangetunga tumekamilika wangetufunga. Ila wametufunga tuko nusu. Sasa wasijitambe, wasijitambe. Unaelewa mwana?
Bwana, jambo lingine ni kuhusiana na timu yetu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23. Jana imefanya yake kule nchini Ethiopia. Timu yenyewe iliondoka, watu wengi hawakutegemea kama itafika ilipofikia. Si tu kutoa kombe, hata kuvuka ile hatua ya makundi. Watu wengi hawakutegemea, lakini ndio hivyo, kwa kuungaunga timu ile, wachezaji wameonyesha moyo wa kujituma. Jana wametoa kombe mbele ya Burundi. Unasemaje?
Tunabidi tuwape pongezi kwanza kwa sababu sisi inabidi washabiki tuendelee kuwapa moyo, sisi tuwape motisha ili timu zetu za taifa ziendelee kufanya vizuri kadri siku zinavyoenda kwenda. Tunaomba wanaporudi tuwapokee kwa shangwe na vigelegele kwa sababu tutetea kombe. Ndio hilo mimi nakuongea hapo mheshimiwa.
Na hivyo sio hivyo tu.
Ngoja niulize swali moja. Ukisikia wanataja mtu anaitwa Twaha Kiduku na mwingine anaitwa Dullah Mbabe, wewe unaelewa nini?
Hapo na maneno ninachoelewa ni kwa mapambano ya ngumi. Masumbu yanaita. Ila sasa mimi mshabiki wa Dullah Mbabe yani. Mimi mshabiki wa Dullah Mbabe.
Dula na kitu gani wewe?
Na ngoja kwanza.
Unasemaje?
Wewe Dula na kitu gani? Dula hamna kitu mle mzee, hajapigwa mara tatu ule.
Mimi naomba tukutane hiyo siku ya pambano.
Tarehe 20 mwezi wa 8.
Twaha Kiduku anakufa.
Dula hajapigwa mara tatu ule.
Anaumia.
Unasema nani?
Anaumia.
Ah.
Mimi na imani.
Bwana, sogea huku.
Yule hamna kitu ule.
Wana Yanga wako wapi?
Usinikatalie.
Yanga Afrika.
Wewe unaubishi.
Bwana, mambo vipi?
Unabisha tu.
Nabisha vipi?
Poa poa baba.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mkude John William.
Wewe mwananchi?
Mimi mwananchi, wote si hapa wananchi, wote wananchi hapa.
Wananchi wako wapi bwana? Sema wewe mwananchi.
Wananchi wako kwenye Kagame.
Wote wananchi hapa.
Hata huyu mwenye jezi mwananchi.
Wewe sema wewe mwananchi, sio mimi.
Wote wananchi, wote si wananchi, wote wananchi.
Sema wewe mwananchi, sio mimi.
Sasa huyu moyo wa kuvaa jezi ameutoa wapi?
Mimi sio mwananchi bwana, wewe vipi? Wewe sema wewe mwananchi, sio sema sote.
Unasema
Si mimi sio mwananchi.
Huyu anakuambia wewe mwananchi wakati umevaa jezi ya Simba inakuwaje?
Mimi sio mwananchi. Hii chata nyingine Simba Sports Club, anaelewa mwenyewe.
Sisi ukiwa unaishi nchi yote, wote mwananchi, si wote wananchi.
Bwana.
Umeona huyu ndugu yangu, huyu wote mwananchi.
Mimi sio mwananchi bwana.
Hebu tuambie, Yanga anashiriki Kagame, unaona itafika wapi?
Yanga Kagame haina upinzani. Yanga moja kwa moja Kagame tunachukua.
Kwa sababu gani?
Asino makombe yao hayo.
Tunachukua moja kwa moja kwa sababu ndugu zetu wametukimbia.
Makombe yao ya njiwa hayo.
Ndugu zetu wametukimbia. Kwa hiyo moja kwa moja hatuna upinzani. Hawa wamekimbia, wanakwambia wanapumzika, kila wametukimbia. Hamna cha kupumzika wala nini, hawa wametukimbia.
Kazi imefanyika.
Kwa nini wakimbie?
Wametukimbia, shughuli yao, shughuli yetu wanaijua. Shughuli yetu wanaijua.
Shughuli gani? Wewe una shughuli wewe.
Hawa sisi hawashindi mpaka sisi tuwe pungufu uwanjani.
Wewe una shughuli unaitoa wapi?
Yaani angalia mechi zote tulizocheza nao, hawa wanaomba poo. Kwa hiyo wanaogopa miguu kuwaka moto tena mara nyingine. Kama wanabisha waambie waje.
Bwana mzee wa Simba sogea. Bwana, umemsikia huyu mwana Yanga?
Namsikia kijana anarukaruka kama mabisi kwenye kikaango. Hana issue. Naitwa Mzee Mohamed Mololo, mshabiki wa Simba Sports Club.
B20 vipi, umefurahi?
Sana, yani sina sana tena sana. Mimi kwanza napenda kuipongeza timu yangu ya Simba kwa kuchukua ubingwa, na pia napenda kumpongeza bosi wetu Mo Dewji jinsi anavyoweka msisitizo katika klabu yetu. Nasema na bado sio huku kwenye ile kombe la kuku sisi hatulitaki. Sisi kombe la kuku la Sukita hatulitaki. Tumekaa pembeni. Kombe la kuku hilo la Kagame.
Mmemkimbia kombe kubwa hilo. Wewe huwezi kuwa umekimbia tu. Bwana, Amekimbia.
Kombe la kuku sisi hatulitaki. Hatujakimbia.
Wana Yanga kwa wapi? Njoo, njoo, njoo.
Hatujakimbia Yanga. Bwana hawa waoga sana.
Huyu wewe mwana Yanga kweli wewe?
Simba huyu.
Mimi mwana Yanga, mimi mwana Yanga. Mimi mwana Yanga kabisa. Huyu bwana kila wakati anavaa nyekundu hapa anajiita mwana Yanga.
Tulia, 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 tulia.
Hebu zungumza bwana.
Bwana, mimi naitwa Flavian Andrea, mimi ni mwana Yanga, umeona?
Hii nyekundu vipi? Nyekundu kwa Yanga ni haramu hii.
Hii nyekundu mi mwanaye mzee Mpili. Kwa hiyo hii naivaa kwa masharti.
Sasa mzee Mpili mbona tangu Kigoma hajaonekana? Ataonekana kwenye Kagame nini?
Mzee anakuja, mzee kaenda kujipanga upya. Tunataka kombe la Afrika Mashariki na Kati. Umeona? Hao waoga wanakimbizana sijui makombe madogo madogo. Tumewapiga, tukiwapiga wanasema oh, kombe dogo. Wakikimbia ndio hivyo kombe dogo. Bwana, hawa wana kitu. Waoga sana hawa.
Kapata kigoli chake kimoja ambacho hakina ndoo. Sisi tumepiga goli na ndoo juu.
Hawa waoga sana hawa. Hawa waoga sana. Hawa hii bendera fuata upepo.
Kwamba tumefendi mechi basi leo Simba mwekee ndoo.
Unasema
Ukimwekea ndoo atoki Simba. Simba ndoo wote sisi hatuachi.
Kwani lile sio kombe?
Ngoja ngao ya hisani hapo inakuja.
Afrika Mashariki na Kati.
Ngao ya hisani inakuja uchomoki kila kone ndoo utoki.
Basi mnaweza makombe ya ndani sio makombe ya nje.
Simba wakishaona kombe.
Nakwambiaje? Liwe ndani liwe
Wanaweza makombe ya ndani na sio makombe ya nje.
Simba kishaona kombe.
Kule waliona hawezi kufua dafu ndio maana wamelikimbia. Kombe la Afrika Mashariki na Kati. Hata kama halina hela babu ile Afrika Mashariki.
Ndio bwana sasa hivi
Bwana.
Bwana huyu anapiga kelele.
Bwana njoo kwanza, njoo kwanza. Huyu jamaa huyu sura ya kazi, sura ya kazi.
Huyu utopolo.
Mimi kweli sura ya kazi.
Lakini mambo ya ndonga unafuatilia wewe, ndonga masumbwi.
Kama kawaida mimi mwenyewe najiweza, niko vizuri. Niko vizuri kwenye ndonga, kwenye mpira, kila kitu.
Umetoka kupigana hivi karibuni, mbona umevimba?
Nimetoka mazoezini hapa. Nimetoka mazoezini hapa.
Bwana tuambie, nikitaja neno ama majina ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku.
Yeah.
Wewe unaelewa nini?
Dula Kiduku na Dullah Mbabe.
Twaha Kiduku na Dullah Mbabe.
Twaha Kiduku Na Dullah Mbabe. Ninachoelewa mimi ukitaja Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, ya umetaja maboksa wakubwa sana ndani ya Tanzania. Alafu ni maboksa wazuri. Ila ninavyoona mimi ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, Twaha Kiduku lazima mng'oe meno tena Dullah Mbabe.
Sawa sawa.
Mimi najiamini 800%. Mimi najielewa. Twaha Kiduku, Twaha Kiduku ni Tyson, new Tyson mpya. Twaha Kiduku anajiweza, yuko vizuri Dullah Mbabe kila siku majigambo lakini anakaa.
Twaha Kiduku ni nani?
Twaha Kiduku new Tyson, Tyson mpya. Tyson mpya Mtanzania. Bendera chuma, mlingoti chuma. Twaha Kiduku.
Haya bwana, bado mzee wa Ndonga, nani mwingine mzee wa Ndonga hapa? Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Shomari Kapombe.
Nani?
Shomari, Shomari, Shomari.
Huyu wewe timu gani kwanza?
Ni Yanga mzee. Yanga damu.
Yanga damu hapo unajiita Shomari Kapombe?
Shomari Kibwana. Mzee bora unafanya kama
Unasema Kapombe.
Shomari Kibwana.
Kavurugwa.
Fullback ya mpira ile.
Ya, ndo mwenyewe huyo.
Vipi Kagame mtachukua?
Kagame tunachukua. Mimi naamini mnyama katukimbia. Mnyama kachochola. Ameona mziki wa Kigoma ule mpaka tumekuwa nusu ndo kashinda. Umeelewa? Mpaka tumekuwa nusu ndo mnyama kashinda. Kwa hiyo anaogopa ule mziki atakuja kutana nao tena. Mbona ndo bana kachochola kapita kana chocholo yule.
Vipi kuhusiana na ndonga hizi? Twa na Dula.
Mzee baba, mimi naona mzee Dula lazima afe hii.
Yaani mnapeleka ushindi Morogoro baada ya kuacha hapa Dar es Salaam?
Sasa tunaangalia mtu mwenye uwezo mzee. Tunaangalia mtu mwenye uwezo.
Kama unavyoangalia Simba.
Kama unavyoangalia Yanga.
Kama unavyoangalia Simba.
Kama unavyoangalia Yanga inapokuja kuchukua mnyama alipomkimbia. Tunaangalia na uwezo wenyewe unasemaje mzee?
Wewe umempa nani hiyo?
Hii mwanangu tumempa nani? Tumempa Twaha Kiduku hii.
Haya, hawa jamaa darajani hapa. Nani malize naye hapa? Nani malize naye hapa? Simba.
Bwana ulikuwa wapi
Simba Sports Club. Nipo hapa. Naitwa George Peter Lubeleje.
Lubeleje huyo wa Dodoma?
Huyo huyo wa Dodoma.
Kweli?
Kweli.
Bwana sasa hebu tuambie. Nyinyi wana Simba, sogea na huyu mwenye jezi akuna kishinakshi hapa ndo mnamaliza nyinyi.
Tunamaliza.
Bwana, baada ya mazungumzo marefu hatimaye ile B20 imeingia ile.
Jana bosi kaweka bilioni 20 kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaongeleka mtaani kwamba Mohamed ana bilioni 20, ana bilioni 20. Mimi labda niwaambie kitu kimoja. Yaani Mohamed licha ya kuwa tu bosi wa Simba, ila ni shabiki lialia wa Simba Sports Club. Anaweza katoa hata bilioni 500 kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi hatushangai. Ndio maana yeye mwenyewe anakueleza kwamba nimeshatumia zaidi ya bilioni 21. Umeshanielewa? Hiyo pasipo na mkataba, yani nje ya mkataba. Hiyo ni hela aliyotumia ndani ya miaka 4. Na sisi tunatamba kwa ajili yake. Umeshanielewa?
Bwana wewe unasemaje?
Simba yuko vizuri. Ya tuko vizuri na tunawaahidi utopolo. Amu hii lazima wakae tena.
Sasa mmewakimbia Kagame kule wanasema.
Hatujawakimbia, sisi tunajipanga kwa ajili ya ligi msimu unaokuja.
Sisi labda tuongelee hapo wanaposema kwamba sisi tumewakimbia. Umeshanielewa, sisi hatuwezi kuwakimbia. Kwanza piga hesabu kae ukijua kwamba Simba Sports Club amecheza mechi nyingi sana sasa kwenye ligi na klabu bingwa kimataifa.
Sasa wangetumia wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi.
Umeshanielewa? Wachezaji sisi wote wamepata nafasi, hamna wachezaji ambao wamekosa nafasi.
Wote wana uwezo, wote wana uwezo wanacheza.
Wote wana uwezo na wote wamecheza, na hatuna muda wa kuacha mchezaji hata mmoja, na ndio maana wamepewa likizo isiyopungua wiki 2 au siku 10. Wote washafanyaje? Wamesharudi. Na tukishatoka hapo, hii na kuibia siri, kambi Misri, tunaenda kuweka kambi Misri kwa sababu kule tutakutana na Al Ahly, tutakutana na Zamalek, hao wote tutacheza game za kirafiki. Sisi sio kuwa wakubwa, sisi sio kucheza game za kirafiki na Kagame hawa na sio timu gani zimetoka huko zimeokotwa huko.
Bwana poa poa, wewe ndio umemaliza. Labda nikupe nafasi ya mwisho kabisa. Vijana wetu jana wametoa ubingwa Afrika Mashariki, challenge ile ya vijana chini ya miaka 23. Wamefunga Burundi kwa mikwaju ya penalty. Unawaambia nini? Wanarejea nafikiri kama sio leo kesho.
Kwanza game jana nimeiangalia. Game nimeiangalia. Wa vijana wamecheza vizuri, wamejitahidi. Sasa ujue kitu tunachoshindwa sisi kitu kimoja kwamba muendelezo wa kuwajenga vijana huwa ndio unakuwa unashindikana. Lakini kama vijana hawa watapewa muendelezo wakapambana, sisi baadaye timu ya taifa tutakuwa na timu ya taifa nzuri sana. Na sisi tunawapongeza kwa matokeo ya jana, wamepambana kwa nguvu zao zote, wamejitoa na tutaenda kuwapokea. Kama watarudi kesho, tutakwenda kuwapokea kwa shangwe na furaha kwa sababu wamepeperusha bendera ya nchi yetu.
Shukrani sana. Naam, hayo ni maoni kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa, na nilikuwa katika kituo hiki cha bodaboda hapa Darajani pamoja na gereji, na yote kwa yote wamezungumza mengi kuhusiana na masuala mbalimbali, timu ya taifa vijana chini ya miaka 23, lakini wakizungumza pia kuhusiana na swala zima la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe tarehe 20 mwezi wa 8 pale katika ukumbi wa Ubungo Plaza kutawaka moto usiku wa vitasa, usiku wa deni. Lakini pia wamegusia kile kitendo cha jana mwekezaji wa Simba kuamua kuweka ile bilioni 20 ambayo ilikuwa ikitajwa kwa muda mrefu kwamba ni longolongo na nini, jana kazima mzizi wa fitina. Lakini baadaye wakagusia usajili wa timu zao na tambo, lakini pia wakigusia mashindano ya kombe la klabu bingwa kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kagame ambayo yanaanza kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi, lakini pia katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Langu jina Crispin Malango Auli, nirudi studio kwako Philip Cyprian.
CCC size yenu, gazeti la Mwana Sports ikiwa limeweka kichwa cha habari CCC size yenu, alafu ikiwa na picha ya Mo akiwa katika, hii ni business eh?
Hiyo business kwenye flight business, afu ameshika gazeti la Mwanaspoti. Alikuwa anasoma.
Ameshika gazeti la Mwanaspoti, alafu limeandikwaje hapa gazeti la Mwanaspoti kwa maandishi ya kijani, beki Yanga ataka mtambo wa mabao. Sasa hapa Mr. Mo hivi baada ya kuondoka jana, baada ya kumwaga ule mpunga au picha ya siku nyingi
Hiyo muda mrefu hiyo.
Hapana, hiyo kama siku 5.
Philip
kama vile vile kashaweka mpunga pale afu anaenda Dubai.
Ile picha ilikuwepo tu muda mrefu mtandaoni, ukiingia ni
Ina maana gani sasa hapa mnatuwekea hivi bwana?
Picha ya Mo ionekane.
Hiyo picha ya Mo ionekane.
Kwamba kwa namna picha nyingine ya jana press conference.
Kwa nini iwe nyingine hiyo?
akisoma
Kwa nini nikataa?
Ipo nje.
siko mbele.
Iko nje. Like the main target hiyo ni promotion.
Hii promotion.
Yes. Yeah.
Promotion ya ndege, ya Mo, ya gazeti.
No. Gazeti. Gazeti.
Okay.
Sababu hiyo topic, yani hiyo story yote, steering ni Mohamed Dewji Mo. Licha ya mizunguko yote ndio steering.
Na hii picha ilivyo kwamba katika hata hii CCC size yenu ukiiweka na kuelezea inaendana endana na ile bilioni 20 vile na upandaji wa ndege inaendana endana au
Inaendana endana ile kauli uliyosema mwanzo.
kwamba
Ile kauli uliouliza hapo mwanzo alikuwa anasema sasa ndio ukijumlisha nani hapo unaona
wenzao,
mzao.
vinaendana.
wenzao sisi sio size yenu,
Na sisi sio size yetu. Size yetu.
Na hapo kwa haraka haraka mtu akifikiria anasoma tena, naangalia beki sijui hapo anasoma gazeti la Mwanaspoti, pengine hapo alikuwa anatingisha tu kichwa, lakini hatuoni tu hiyo picha ambayo akiwa anatingisha kichwa.
yaani wale wenzao wale beki wa mabao kweli, mtambo wa hii hata kama picha imepigwa siku nyingi hii ya Bwana Mo, hata kama imepigwa siku nyingi picha hii Kwa kitendo cha jana cha kuweka bilioni 20 na picha ikaonekana yuko kwenye business first.
Yaani
Hii ni business first.
Itakuwa first hiyo.
Hiyo ni first class hiyo.
Itakuwa first class.
Tuchukulie first. First class. Mo, kwa hapa jina la first class ni Mo, Medi, Mohamedi
Mo.
No.
au Mudi.
Hapo wewe unataka vitu tofauti. Mo ni mtu ambaye ana pesa kama huyu.
Mo bwana.
Kwa sasa hapa ni Mo.
Anakaa first class. Hapo ni Mo.
Pesa hapo ni Mo.
Sio mambo ya Mohamed. Wala sio Medi.
Medi Blaza Medi bisho bisho achana naye.
Wala sio.
Hapa tuweke na jina moja Mo.
Mo.
Kwa hapa bwana Mr. Mo hapa inaonekana
Sina mzee wewe.
yuko kwenye first class.
Ndio.
Ana enjoy ile bilioni 20. Yaani hii picha si ya zamani, lakini kwa sababu mmeweka hapa kwa sababu ya promotion.
Ndio. Ndio.
Ana enjoy
Ndio.
wale wenzao sasa anawaambia sisi sio size yenu.
Ndio.
Ndio hichi kichwa cha habari ninachokisoma hapa.
Filipo, ukiangalia hiyo picha mimi naenda tofauti, amesema ni kama promotion lakini ina mantiki kubwa sana.
Ina mantiki. Ndio maana nilisema hivyo.
Yaani inazungumza zaidi, yani picha inaongea zaidi kwa sababu ukiisoma hiyo story yote, ukisoma hiyo story yake yote, ukaja kaangalia na hiyo picha, ukasoma na caption ya gazeti ambalo amelishikilia, ukijumlisha sasa vyote ndio inakuja kwamba sisi sio size yenu au
Si ndio maana mimi nikasema bilioni 20, bilioni 20. Unapata nani sasa?
Na mimi nikisema wenzenu au wasema wenzenu
Wenzenu,
Yeah.
Wenzenu sisi, wenzetu sisi sio saizi yenu.
wenzetu.
Kwani hao wenzetu kina nani?
kwa sababu tusema sisi au kina nani?
Sasa hilo swali la kwa nini la ugomvi. Ukishaanza kwa nini bwana Mkenge ni ugomvi. Ukishaanza tu Mkenge.
Unajua
Sasa
Acha hizi mambo bwana.
kuanzia mwanzo Mkenge anauliza.
sisi si size yenu, sisi si size yenu.
Ndio kina nani?
Kama kwenye Al Ahly anasema Simba sisi si size yenu.
Ndio kina nani hao?
Kuna paragraph huko chini.
Al Ahly umesema
Sio size ya Al Ahly.
Ndo nasoma sasa last take.
Ngoja.
Hii si ni sisi si size yenu.
Ndio. Ndio.
Kuna paragraph iko katika gazeti ile ambao watu wanaweza kanunua. Mimi nasoma tu paragraph kimoja. Mo tumekubaliana tukimsema Mr. Mo sio Mohamed, ni Mo.
Mo.
Mo Dewji alisema klabu hiyo ina plani kubwa ya mafanikio na anahitaji imiliki viwanja 8. Nasisitiza viwanja 8, mkakati ambao atautolea ufafanuzi hivi karibuni, huku akisisitiza kutaka ubingwa wa Afrika na timu hiyo kuwa katika level za Al Ahly.
Ndio.
Nataka bajeti ya Simba iwe mara 4 au 5 ili tuweze kufikia kwenye level za juu zaidi kimataifa.
Ndio. Natosha hapo.
Huo ndio ukweli.
Huyu bwana ndo Mo bwana.
Hii inatosha kwa sababu bajeti ya Simba kwa mwaka 5.3B. Kwa mara 4 au mara 5 ni zaidi ya bilioni 25 kwa 26 inakaribia. Kwa hiyo inaweza ikawa sio size yao sana Mwadui ambao wanapambana saizi kurudi kwenye ligi kuu.
Huyu
wenzetu.
Lakini pia sio saizi ya Al Ahly kwa sababu Al Ahly uko juu.
Costi.
Yes, na ndio maana anataka
Wale iko juu.
Yaani Simba sio size.
afike huko.
Yaani Al
Size ya Costi.
Yaani kwamba sisi sio saizi yenu, maana yake Al Ahly uko juu bwana.
Ahly sio sisi.
Huko juu.
Sisi uko bwana, nyinyi hata sio saizi yenu.
Ndio maana wanapambana wafike huko.
Ina maana Simba wao wanasema hivi.
Ah, ndio maana akasema ndio inawezekana.
Bwana we, Simba size yake anaijua bwana.
Ngoja kwanza. Ana mantiki.
Yuko mmoja tu anaipima naye.
Mkenge na nani Abel ana mantiki.
Chazi.
Alafu mbona Mkenge leo umekuwa na makasirikio, shida nini?
Ana mantiki.
Makasirikio. Mimi nasema Simba size yake anaijua.
Tulia tulia. Tulia. Sisi si size yenu.
Ndio.
Umeona eh? Sisi si size yenu kama anavyosema bwana Chale.
Size
Hivi ni Charles Chale.
Kocha huyu ni Chale au Chazi?
Mimi Chazi. Mimi Chazi.
Chale.
Sio Chale.
Chale.
Ah, mimi sio Chale.
Basi samahani bwana, nimesema Chale. Bwana Charles anasema kwamba hii sisi si size yenu, ile heading, ile kichwa cha habari iko pande mbili.
Iko pande moja.
Chazi kasema pande moja, mimi nimesema pande moja.
Sasa inawezekana ikawa pande
Sikia
Haiwezi kuwa kwenye pande mbili.
mbili. Pande ya kwanza ni kwa wale wenzao.
Filipo.
Na pande ya pili huyu Simba huyu si
Wenzao ndo nani hao?
Ndio size yao sasa.
size yake na Al Ahly.
Filipo, unasikia Filipo? Wala Chazi hajakosea. Yaani huo ni ukweli kwamba na ukiangalia Bwana Mo katika mifano yake yote ameitaja Al Ahly kwamba wafike kule ambapo wale walipofika.
Kwa hiyo sio size yao.
Kwa hiyo sio size yao. Ni kweli, wala sio utani.
Kweli kabisa.
Kiukweli kwa sababu sio size yao kimafanikio, si size yao kipesa.
Sio size yao.
Na maana yangu mimi ukisema size maana yake labda hata budget mnaendana.
Exactly.
Lakini ukisema sio size yenu, Maanake aidha umewazidi hawa watu budget au wamekuzidi.
Viwanja 8.
Na sio bajeti tu.
Unajua Al Ahly jamani, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ila siku zote. Ila siku zote.
Al Ahly unajua ndio role model wa Simba.
Viwanja 8. Role model wa Simba.
Yaani Simba role model wao Al Ahly.
Ndio.
Na mpaka Simba wenyewe wanakwenda kujifunza kwa Al Ahly.
Ni kweli.
Sasa hapo size yao.
Sio size.
Lakini hii size yao sio tu Mo amesema, hata msemaji wa Simba aliondoka alikuwa anazungumzia sisi sio size yao, sijui vitu kama hivi.
Una maana Bugatti.
Bugatti alivyokuwa kwenye nafasi yake alikuwa anasema hivyo mara kwa mara, lakini alikuwa maanishi Al Ahly. Unajua mnazunguka mkenge hapa hapa ameshanyoosha maelezo. Kuna mmoja tu ambaye anamaanishwa kwenye hiyo statement.
Mbona last kutaja Bugatti huyo anafly kwa nini anafly sana?
Bugatti.
Jamani,
Muulize fly hapo kula.
Filipo, tuendelee kaka.
Nimekosea kutamka.
Hata Filipo mwenyewe pia amefly. Filipo Kafly.
kumbe naona fly.
Alafu kasisitizie hapo hapo Bugatti.
Sasa unacheka
Sasa nilikuwa nafafanua.
Mimi nacheka kwa sababu mgenge kacheka.
Mkenge ameomba hiyo topic isiendelee.
Jamani, tumpongeze, lakini yote kwa yote tunampongeza Mo. Hii ni katika kuboresha mpira wa miguu.
Kweli.
Na kama Simba inapata fedha kiasi hicho, ina maana kwamba timu nyingine ambazo sio saizi yao zitaiga.
Mimi hapo katika kumpongeza hapo.
Unampongeza nusu nusu.
Yani katika kumpongeza, yani naongezea. Yani alichokifanya Mo kinaweza ikawa na faida kubwa sana katika wenzao.
Kwa wenzao. Kivipi?
Kwa wenzao sasa.
Wenzao.
Wenzao ambao wale wazungumzia.
Wamaanisha Al Ahly au?
Sasa wenzao. Sasa wenzao
Al Ahly tunamtoa sasa wa Tanzania.
Wenzao.
Coastal Union.
Tuishie hapo maana
Chazi kivipi Kivipi sasa?
Unajua mimi nafahamu wenzao. Yaani wenzao ni watu ambao siku zote hawapendi kuwa chini.
Azam FC.
Sasa wao mimi
Achana na Tobi, wewe endelea.
Wenzao.
Sisi wakubwa tushakuelewa, wewe.
Wenzao siku zote kwanza hawapendagi, yani hawapendagi kuwa chini. Kwa hiyo mimi naamini kwa hiki ambacho kakiweka Mo, wenzao wanaweza wakaja na mega deal.
Azam FC.
Yaani kwa sababu wao wenzao nao wanaingia kwenye uwekezaji. Naamini wao value yao na mwekezaji wao wanaweza wakaja na mzigo mkubwa kuliko hata huo. Ili tu kuonesha kwamba na sisi
na ndo tunavyotaka
sisi. Jambo la heri.
Ndio maana nikasema kwamba nampongeza kwa sababu hii ina boost huku. Lazima tuwe wa kweli kwa sababu hata mchakato wa mabadiliko ya Simba umesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhamasisha upande mwingine, kwa sababu wanaona kwamba wenzetu mbona kama kuna watu fulani wamepiga na sisi tuingie kwenye mabadiliko
kwa wenzao.
Sawa. Chazi bwana.
Hata mimi Chazi namuelewa, Chazi namuelewa sana.
Bwana wewe.
Chazi namuelewa.
Namuelewa.
Haya, sawa.
Hiyo wenzao ndo nani?
Ndio tunamtaka.
Uulize wewe sasa ambao umeanzisha.
Hawana jina hao.
Hawana jina ndio wenzao.
Ni kama kwenye gazeti unaandikiwa na mwandishi wetu.
mwandishi
Ndivyo hivyo na mwandishi wetu.
Ila unaweza ukakisia kisia ni mwandishi gani?
Shauri zako. Sasa huyu ni Lastech. Shauri yako.
Sasa hiyo wewe tena.
Unaangalia mwandiko, ukiangalia mwandiko unasema huyu Huyu tunajua sisi.
mwandiko wa kompyuta bwana.
Jamani, usajili naona kama vile umeshika hatamu.
Yes.
Ajibu tena ni Yanga eh?
Rafiki yake yupo.
Rafiki yake huyu hapa meneja yake.
Mimi ajibu rafiki yangu ile rafiki yake sana.
Katika management ya ajibu.
Nimeona kwenye social media wiki hii,
mshauri mkuu.
Leo katika miongoni mwa wachezaji ambao wapo wanakwenda Yanga ajibu.
Bwana Filipo tutapata mimi nimesoma sana kwenye social media
leo Mkenge
na kamwandika sana.
Lakini leo tutapata
exclusive iko hapa.
Exclusive iko hapa.
Mwisho jana mimi
bwana wewe ajibu sio rafiki.
Anatoa taarifa sasa.
Ajibu mimi ni ndugu yangu sio rafiki yangu.
Ni ndugu kabisa.
Tuambie sasa.
Yaani toka nitoke.
Yaani katika level za urafiki tumeshatoka.
Anasema jana sijui
jana nimeona kwenye account ya Gift.
Mkenge wa Tanzania
ameandika miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa Yanga. Ni pamoja na
Sasa wewe achana na maakaunti yao.
Kama ndugu yako.
Nibuni. Hasa tena Gift wako mwamini?
Eti.
Gift?
Gift ni mwandishi. Sasa ni mwandishi na kama tulivyo.
Sasa wewe ndugu yako yule.
Lakini ndugu yako
wewe ndugu yako. Wewe ndugu yule.
Wewe ni ndugu, tutataka wewe ndugu. Ina maana kwamba ukikaa naye
au unafikiria
yani mnaitana, na anakuja yani.
mnazungumza yani mnazungumza
Hapana, sio kila kitu cha kuja kwenye media. Mimi nadhani muda ukifika Simba wenyewe watasema miongoni mwa wachezaji wao ambao wamewasaini,
upepo unasemaje?
Yanga
na watasema pia miongoni mwa wachezaji wao
Umekutana naye lini?
Kwa hiyo mkiongea Filipo, kwa hiyo mkiongea
Umekutana naye lini?
hata asubuhi wamekutana
kuachanika.
Juzi.
Kwa hiyo Chanika
Hajazungumzia swala la kusajiliwa popote.
Tulienda tukucheza, tulienda tu kwake, tumekaa, tumepiga story, tumekula, tukaachana, salamu aleikum, alaikum salamu.
Kuwa mkweli Mkenge. Hajasema anaenda wapi.
Na marafiki zake mliokuwa na rafiki zake kina nani kule, kina Mukoko na nani?
Hamna kitu kama hicho. Mkoko.
Umesema kuna washikaji mlikuwa
Yaani ulikuwa na
Hapo wakati mnakula mlikuwa na nani?
nao
Tulikuwa mimi marafiki zangu, tulikuwepo kina Shaba, tulikuwepo kina Saidi Hamisi, tulikuwepo kina Kelvin Sabato, tulikuwepo kina HD Dilunga, tulikuwepo kina Shwaboy, tulikuwepo na Idinado, tulikuwepo na Bujisi.
kwa wenzetu.
Wachezaji kibao kina Kasilasi, yule golikipa, Hussein Sharifu, ama yule wa
Hiyo ilikuwa ni sherehe au?
No, tumeamua tu, unajua marafiki, ligi imeisha.
ndugu na marafiki.
Kwa hiyo tunakutana, tunapiga story, yani hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika marafiki wote waliokuja kwa wenzetu hakuwepo hata mmoja.
Hata boxer kuwepo.
Kwa wenzetu sijui, lakini miongoni mwa wachezaji ambao nakumbuka pia
Hujui wakati ulikuwepo?
Kwani wenzetu ndio timu gani?
alikuwepo Ninja alikuwepo. Sasa sijui kwa wenzetu yupi ambao unamaanisha, alikuwepo Ninja,
Aha.
Basi.
alikuwepo na Haruna Shamte.
Tobi kashakuelewa.
Kwa eleweki.
Yaani mkenge wewe unazunguka. Sisi swali letu ni moja.
Yaani nyinyi mnataka mjue kitu gani?
Ajibu Yanga.
Yanga.
Ajibu Yanga au vipi? No comment.
Ina maana ajibu msimu ujao.
Kumbe ndo mlikuwa mnanitafutia hapo.
Kumbe Ajibu ana timu msimu ujao. Au yuko Simba bado?
Ajibu ni mchezaji wa Simba.
Ana mkataba wa miaka mingapi?
Mkataba wake unaelekea ukingoni miaka miwili. Kwa nadhani kabla ya miezi miwili mmoja mkataba wake unaisha.
Miezi miwili mmoja. Sio sasa hapo.
Na muda wa mazungumzo miezi 6 hilo tayari alishafanya mazungumzo na alishakubaliana.
Jamani, hebu msinitie kwenye klempu. Muda utafika itajulikana. Mambo kuanza kudodo sana. Mimi mwenyewe ujue mwandishi ujue kwanza.
Mkenge ajibu pona
Mjue kwanza.
Si ndugu yako, si tunaongelea kama ndugu yako, si
Mkenge. Sisi tunaongea kama ndugu
Sisi tunaongea kama
hatuongelee
yako.
ndugu, mtu wako karibu.
Yaani mimi nisemaje?
kama mwandishi.
No comment.
Unakuja una no comment bwana.
Yaani mimi mwenyewe natafuta story ajibu kama ambavyo nyinyi mnatafuta.
Haiwezekani.
Hivi Ajibu anaweza akacheza kweli ligi bila Simba na Yanga?
Haiwezekani.
Anaweza akacheza.
Ajibu. Eh?
Ajibu kae kucheza Mwadui, kae kucheza Polisi.
Yani kwa kipindi hiki.
Kwa kipindi hiki anaweza akacheza, why not asicheze?
Okay.
Sawa, kwa hiyo sasa ajibu msimu ujao atachukua captain.
Ukiptana na timu gani?
Atavaa jezi namba 10.
Atakapokuwepo.
Atavaa jezi namba 10.
Bwana, no comment.
Kwani jezi yake ni namba 10 kila mara.
Anaipenda jezi namba 10.
Hata kwa Simba Ajibu mara kwanza alikuwa anavaa jezi namba 23.
Alafu anapenda kwenda Kigamboni sana. Anapenda kukaa Kigamboni mara nyingi.
Anaipenda namba 10. Kigamboni vipi ataenda kukaa?
Sasa namba 10 pale anaenda kumtoa
Kigamboni
Wapi?
Na anavaa namba 10 wapi kwanza? Unazungumzia wapi?
pale.
Wapi?
si pale pale alipo na anavaa jezi yake namba 10 au nyi pale pale alipo wapi?
Pale.
Ndio maana tunamuuliza sasa yule kule wapi?
Wenzio.
Pale kuna namba 10 pale.
Namba 10 yupo yeye, mimi namjua.
Wapi?
Eh? Hata mimi namjua na
Na ndo kwa top scorer wa hiyo timu.
Namba 10 anavaa mwenyewe pale au mnazungumzia wapi?
Na ndo top scorer wa hiyo timu kafunga mabao 8.
Akifika ananyang'anywa hiyo 10. Kwani shida iko wapi?
Nyinyi mnatuchanganya.
Samatta alikuwa anavaa jezi namba 10 Galatasaray. Kaenda Ozil, Samatta akafanya mpango wake mwingine jezi namba 15, Ozil akachukua namba
Kampa.
Galatasaray Fenerbahce.
10. Fenerbahce, sorry, yes.
Fenerbahce.
Na nani alikuwa anataka jezi namba 10 akapata jezi namba 66.
Nani?
Nani?
Tiba.
Saido.
Sijasema. Sijasema.
Sasa wapi kwanza?
Namba 66. Basi tuachane na hiyo.
Usituchanganye bwana. Bora tuache.
Tuache, bora tuache.
Sawa,
66 kwa 10.
Kwa hiyo akienda kwa anapewa namba 10.
Nani? Ajibu. Anapewa namba, si namba yake 10.
Ajibu mpaka sasa hivi anavaa jezi namba 10. Yaani hivi tunavyozungumza Ajibu jezi yake namba 10.
Namba yake 10.
Hivi tunavyozungumza.
Kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Okay.
Sasa akiondoka pale, akaenda pale.
Anabadilisha rangi ya jezi tu. Anabadilisha rangi ya jezi.
Wapi sasa?
Lazima abadilishe namba iwe namba 99.
Afu nimesikia anajiandaa kwa kapteni.
Hajaenda kwa kapteni.
Mimi sijui, lakini ngoja niseme kitu. Issue
Tuambie kuhusiana na Ajibu, yes.
ya jezi. Sijui namba 10, namba 7. Mimi sana sana nimeona sana kwa wenzetu wazungu. Ndio yani namba kwao inakuwa ni kitu kikubwa kwa sababu kuna issue za kibiashara. Lakini mimi nakumbuka Jibu kashakuvaa jezi namba 23.
Kweli.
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 Kwa hiyo anaweza akavaa jezi hata namba 4, anaweza akavaa kwa
Keep.
Hiyo namba 23 wakati anavaa alikuwa anavaa namba 18.
Timu gani?
namba 23.
Wakati anavaa namba 23, namba 10 alikuwa nani?
Yaani wakati anavaa 23 alikuwa anavaa namba 18.
Sikumbuki Simba alikuwa namba nani namba
Walipita hapo,
Ile
10.
Juma Luizi walipita namba
Kwa sababu unajua kipindi hicho mtu ambaye alikuwa anavaa kina Mgosi hapo.
mimi nataka
Mgosi alikuwa anavaa namba 11.
Mgosi 11.
Namba 10 kavaa yule ambaye yuko JKT huyu kaka yake Ayubu anaitwa nani?
Dani.
Dani kavaa namba 10.
Yes.
Elias Maguri kavaa namba 10. Juma Luzio kavaa namba 10.
Sasa hao wote Ajibu akitaka namba 10 alikuwa anavaa.
Kulikuwa na Nigeria mmoja naye alivaa namba 10.
Ndo iko.
Ndio hicho hicho. Sasa ndo nakuuliza Mkenge.
Na ameshasema sasa hivi Ajibu akitaka kwa hao wote alikuwa anaweza kuichukua.
Wewe bwana acha maneno bwana Filipo, tuendelee endeleza kikao bwana.
Saido bye bye.
Haiwezekani.
Sapo Agoma. Nimeona nimesoma soma huko anasema Sapong anahitaji kama milioni 71.
71 asajiliwe upya au?
Kuvunja mkataba hiyo.
Ili Ili Yanga wachane
Mkataba uvunjwe.
Sapong ndo 71.
naye.
Mkataba kaka, mkataba uongozi.
Sasa mkataba ndo unaongea.
Ana mimi nimeuliza.
Akidhi.
Anakidhi. Sana stahili.
Kwanza mimi na swali lingine.
Kama Sapong angekuwa
Mkenge wewe kidogo upo namna gani namna gani? Sapong hapa katikati hakuonekana kabisa. Lakini juzi wakati Lamine Moro anaondoka tumeona alikuwa na Sapong. Alikuwa wapi?
Sijui. Lakini nachokijua Sapong Mgana na Lamine pia Mgana.
Hivi Sapong angekuwa anavaa jezi namba 10 sasa hivi angenyang'anywa tu naye.
Sapong ananyang'anywa vipi?
Angekuja nani?
Nani aje?
Mkenge ngoja. Mimi nakumbuka swali lingine.
Namba 10.
Angekuwa anavaa namba 10 angeenda kunyang'anywa.
Mkenge, mimi nakumbuka swali lingine. Yule mshambuliaji Mkongo anayekuja yule na jamaa akienda pacha yao itaiva sana kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Fisto, unamzungumzia Fiston Mayele?
Sio Mayele.
Bwana mtuendelee.
Umeona kafurahi?
Kafurahi sana.
Lakini unajua Philip, ili saga la Sapong mimi yani hiyo taarifa za Sapong.
Na Yanga. Milioni 71.
Yani sizungumzii kiasi ambacho anataka. Yani nazungumzia jinsi ambavyo anajaribu kuacha, yani ku negotiate na uongozi wake. Hii inaweza ikawa darasa kwa wachezaji wetu wazawa. Unajua kama nilivyoona wachezaji wa kigeni wamekuwa wakisumbuana sana na viongozi wa timu zetu, na hasa mikataba yao inapovunjwa. Kwa hiyo hii mimi nadhani inaweza ikawa pamoja Sapong performance yake haikuwa nzuri katika kikosi cha Yanga, lakini unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anapambana kudai zile stahiki zake. Mimi nadhani hii inatakiwa wachezaji wetu wazawa wajifunze kwamba kucheza katika hizo timu sio sadaka. Yaani uchezi pale kwa sababu unaonewa huruma. Yaani wewe pale ni sehemu ambako unatoa jasho lako. Kwa hiyo inapotokea mkataba wako unataka kuvunjwa kabla ya muda wake kumalizika, wewe kudai ni haki yako. Yaani sio kwamba labda unahisi kwamba labda unajisikia ni bora hata ni bora uchukiwe, lakini mwisho wa siku unapata ile jasho lako. Na hapa mimi naamini ndio itatengeneza hata nidhamu kwa wachezaji wazawa. Lakini mara nyingi wachezaji wetu wazawa wamekuwa mtu anaweza akavunjiwa tu mkataba wake kiholela, akachukuliwa akapelekwa kwa mkopo timu nyingine, hata ajue analipwaje. Wao wenyewe wanaona kawaida. Sasa ile ni vitu ambavyo vinazidi kushusha thamani ya
Na mimi nimefanya research katika hilo. Ukiondoa Namungo ndo miongoni mwa timu ambayo mikataba yao imeandikwa Kiswahili, Namungo ni mmojawapo. Lakini timu nyingi ambazo zimebakia mikataba yao imeandikwa kwa lugha ya kigeni. Sasa wachezaji wakishaenda utakuta yuko mwenyewe, wengi wao wanakuwa wako wenyewe. Akishaangalia ile amount aloitamka ipo pale. Ipo bwana, nimetamka nataka labda milioni 20 kwa miaka miwili, ipo. Nataka mshahara milioni 1 kila mwisho wa mwezi, ipo. Hana haja ya kusoma maeneo mengine. Anafika pale anasaini, saini yake kaeka pale, kibunda chake kapakua, kaondoka. Kwa baadaye akishakuja kwa mambo tofauti tofauti kama hivyo unazungumza Charles, anakuwa yeye hana upande ambao unakuwa unambeba. Lakini tofauti na wenzetu, kwanza ni lugha rafiki kwao, lakini pia ni watu wenye uweledi na masuala ya kimikataba kama ambavyo umetoka kuzungumza. Kwa hiyo anaweka terms za kuwabana wale wakitaka kuvunja mkataba, yeye anakuwa katika safe side endapo tatokea mkataba wake umevunjwa. Kwa hiyo nafikiri kimazingira yote hayo nadhani itakuwa darasa kama ulivyozungumza, lakini pia wachezaji si kitu kibaya. Mkataba umeandikwa Kiingereza kama Mkenge. Mkenge juzi alikuwa na mkataba wake umeandikwa lugha ambayo haifahamu, sio Kichina sio kinini. Kaenda kumfuata mtu ambaye anajua Kichina, kamtafsiria wote. Mkenge akakubali kile Kichina, kasaini, kaendelea na maisha yake.
Lakini hapo katika kuongezea hoja yako, kingine pia tujiulize, hawa wanaojiita au tunawafahamu mameneja wa wachezaji wanawasaidia vipi katika nyanja kama hizo wakati wanaenda kuingia mikataba? Kwa sababu kama anavyosema Tobi, inavyoonekana mameneja wengi, nazungumzia wachezaji wa Kitanzania, Mameneja wengi wao wanachoangalia kama ambavyo mchezaji anaangalia. Yaani anaangalia tu zile figure. Lakini meneja ana msaada mkubwa sana kwa mchezaji, hasa akiuelewa ule mkataba, kumueleza bwana hapo kisaini tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Sasa hii yote
Kwanza ngoja mimi nimkatishe. Ngoja nimkatishe.
Changamoto pia na
tunazungumza hapa. Hii yote tunazungumza hapa. Majibu yake yatapatikana kuanzia saa 5 kwa sababu kuna programu ya kongamano la
AfriSoccer
Afri
Tanzania Football Summit,
Summit.
Yeah.
kongamano hilo la wadau. Na nimeona kama kuna hiyo topic kwamba
Hata jana naibu waziri aligusia hapo kwenye issue ya mawakala.
mawakala
Yani kwamba unajua unaweza kuwa na meneja na yeye ni mzigo tu, hajui chochote,
Exactly.
Tanzania hamna mchezaji mwenye meneja, hamna mchezaji mwenye wakala.
yeye ni ndugu yako tu. Cha
Tuna watu wenye wasimamizi.
msingi wachezaji hawa, kwa sababu mikataba iko kisheria, waende kwa wanasheria, wanasheria wako wengi, kwenda kulipia gharama za consultation
Ndio anajiita sasa hivyo. Kwa basi hata wewe mwenyewe.
Kwa hiyo wafuatilie, si ndio?
kiasi fulani sio mbaya. Waende kwa wanasheria, wanasheria wako wengi, consultation basi.
Wafuatilie na hicho kipindi kitakujia ifikapo saa 5, kwa hiyo wafuatilie.
Wewe meneja mchezo.
Lakini bwana Ali Mayai kwenye ndani yake ya makala yake ya wiki hii ya gazeti hili la leo, kwanza tuanze na mzee Kashasha, Niyonzima la Milemoro wametuachia alama, seriousness and commitment.
Ndio.
Shasha huyo.
Na Niyonzima jana, ni jana au juzi amesaini SC Kigali.
Lazima udambwi uwepo.
Yes, Kigali. Yes.
SC Kigali.
Alafu bwana Ali Mayai, wachezaji watumie kipindi hiki kama fursa.
Alichukua nafasi ya nani hayupo?
Fursa kipindi hiki si ni ndondo.
Mikataba inaisha bosi.
Cha usajili, kipindi cha usajili namzungumzia hapo
Mkataba
Yaani hali hapo kamanisha wanasema msimu wa embe nyani ya kondi.
nafikiri.
Sawa, lakini pia sasa kuna fursa za aina nyingi.
Usajili sasa huo.
na msimu ujao hela iko nyingi sehemu fulani iko msimu ujao.
Kuna fursa za usajili, fursa za kucheza ndondo, fursa za
Filipo, ukisoma hata paragrafu ya kwanza sidhani kama amegusia ndondo hapo. Hakuna swala la ndondo. Na sijaisoma lakini naamini hivyo.
Kwani ndondo sio fursa?
Fursa.
Fursa watu
Mashindano ya ndondo sio fursa?
Ni
Ni
wanapata, kuna mchezaji anapata
riski.
fursa pia.
300,000.
Ni fursa.
Fursa.
Lakini wanapata
Ni fursa.
Sasa hamna wachezaji wa ligi kuu kule?
Ni fursa lakini yeye
wengi
Makocha wastaafu wa ligi kuu hamna kule?
amezungumzia hilo.
wapo.
Na mfano wa kocha mmoja Katwila. Yaani Katwila kila mechi ya ndondo ambayo hasa zinachezwa Bandari anaenda au Walidi.
Au yule alikuwa Mwadui yule.
Alidi.
Aidi Adamu.
Fursa.
Sasa makocha akienda kule sio kuangalia wachezaji.
Kulima
Ndio fursa zenyewe sasa hizo kwa wachezaji.
Sawa, mchezaji anaenda kule.
kipindi hiki wachezaji watumie
Mchezaji anaenda kujiweka sokoni.
Anaenda kupata injury.
kipindi hiki kwenda kulima sio fursa.
Fursa.
Kilimo
Faustini, ngoja kwanza.
Kufuga.
Faustini ana
Kwenda kuoa kipindi hiki.
Fursa.
ngoja kwanza.
Faridi Musa juzi ameoa.
Faustini ana
Haya mambo
Faridi Musa jana ameoa.
dukuduku lake.
yanakusaidia nini?
Ni fursa.
Ngoja kwanza. Tobi, Faustini ana dukuduku lake kuhusiana na wachezaji kujiweka sokoni kupitia ndondo.
Fursa.
Unajua msimu ujao timu zitakuwa ngapi ligi kuu?
16.
Tunafahamu.
16, maana yake kuna punguzo la timu ngapi hapo?
4.
Yaani kuna wachezaji wa timu 4.
Ndio.
Yaani unajua msimu ujao wachezaji ina maana namba itapungua.
Yaani hapo fanya 30 mara 4 kama 120.
Yaani kuna wachezaji kama 120 wako.
natoka.
Maana yake hawa wana compete kwa nafasi chache ambazo ziko kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo pengine wana ya kujionyesha.
Kwenye ndondo Kwani nani katokea wapi nani?
Nado
Idi Nado.
Katokea
au Kevin Kongwe.
Kevin Sabato.
Katokea ni fursa.
Sawa.
Fursa utakiwi kuibeza fursa. Fursa.
Afisa habari hayupo hapo?
Nani?
Afisa habari.
Afisa habari wa
Ezekiel Peter Kamwaga.
bwana simuoni tena huko. Au ndo vile tena, ndo vile tena.
Hayupo hapo. Chazi msaidie kuangalia angalia huko.
Sijamuona au ndo vile tena, ndo vile tena.
Hayupo.
Tutazamie bwana Ezekiel Peter Kamwaga.
Hapo mbele pia hayupo, picha yake haipo mbele.
Sioni.
Hao ndo kaji mbona.
Bana Anakuaga mitaa hii hapo.
Sioni. Si ndio ukurasa huu hapa?
Itakuwa
Ndio mitaa hiyo mitaa yake.
Sioni. Au ndo vile tena, ndo vile tena.
ndio ile kwanza majukumu mapya wamemwambia bwana tulia kwanza.
Sijui, labda tumuulize Tobi sisi atakuwa na
Halo.
Jamani, shukrani. Tumefika tamati. Tumefika tamati. Kuna Olympic ZBC, fuatilia kwa undani kabisa Olympic. Leo kuna michezo mingi sana ZBC. Kwa hiyo fuatilia michezo mingi sana, na kesho ni Kagame inaanza. Kwa hiyo usikose. Kagame mechi zake ni saa 10 na saa 1. Mabadiliko hayo, saa 10 ile ambayo ilikuwa ichezwe saa 7 sasa hivi ichezwe saa 10, na ile ilikuwa ichezwe saa 10 sasa hivi ichezwe saa 1. Kwa hiyo ndivyo ilivyo ratiba ya hivi sasa. Kwa sasa sina mengi. Shukran Charles, Faustin, Toby, Tobias, Toby, ndio hiyo naye Toby, Tobias.
Hivi ni Fau au Faustin? Mimi ni Tobias.
Ile sio Tobi.
Mkenge jina lake alieleweki.
Abdullah.
Eti.
Unaona kazi?
Abdul.
Wewe ni Tobi, ile sio Tobi.
Last naye jina lake Lasti.
Ile sio Tobi.
Hivyo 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 hivyo.
Mtu akikuita Tobi umekukosea.
Hapana.
Na mimi Filipo, Filipe, Philip. Asante, shukrani, siku njema.